Wanaoogopa uchaguzi ni CCM. Hatutiki gizani, washeni taa peupe. Chadema na uchaguzi, kuna uongo unafanya watu wanaotumika. Nikisema wanaotumika na maanisha wanaotumika na serikali, na nikisema na wanaotumika na serikali wala sioni aibu kusema wanatumika na CCM, kudanganya wananchi, kudanganya Watanzania kwamba eti Chadema imesusia uchaguzi, eti Chadema inasusia uchaguzi. Eti nyie tangu mmeanza kusikia misimamo ya chama, kauli za chama, ni lini mlisikia Chadema wanasusia uchaguzi? Ni lini mlisikia?
Hamna.
Tumesema sisi Chadema tuko tayari na uchaguzi, hata leo hata kesho tuko tayari na uchaguzi. Na CCM wanajua kwamba Chadema wako tayari na uchaguzi, wanajua. Na sisi tumewaambia commitment yetu ya kwamba tuko tayari na uchaguzi, na sisi hatuogopi uchaguzi. Tumewaambia kama mnadhani, kwa sababu sisi wana CCM si ndugu zetu, tunaishi nao, si tunaongea nao. Tumewaambia kwa jinsi tunavyojiamini na uchaguzi, iteni mkutano mkuu wa CCM, wekeni hapo, hao wao ndio wajumbe wa kupiga kura. Kura zipigwe za kweli, za huru, za haki. Mtu akipiga kura awe na uhakika kura yake ndio inaamua. Kwenye mkutano wa CCM tukiweka mgombea wa Chadema anashinda. Sisi hatuna wasiwasi na uchaguzi, kwa sababu hata wana CCM wenyewe wanasema wamechoshwa na umaskini, wamechoshwa na mateso. Akina mama, ukimkuta mama amevaa kilemba cha CCM, muulize tu vizuri, vipi una uhakika wa matibabu? Atakwambia mwanangu, acha tu, ana shida za kutosha. Mpate kijana, angalia vijana, unaona kama wanasombwa, wanarundikwa kwenye mikutano. Ukimuuliza, ndugu yangu, unajisikiaje ulipokuwa? Anakuambia kama nisingekuwa na uhakika wa kwenda kwamba nikienda nitapata 5,000 2,000 ya kula, wala nisingeenda. Huku wanakuambia kabisa, huku tupo kwa sababu ya, na ndio maana sisi Chadema tuna ujasiri kwamba ndio chama pekee kwenye nchi chenye wafuasi wapenzi wengi kulinganisha na chama chochote cha siasa kwenye nchi, chochote. Sasa sisi tuna wafuasi wengi kuliko chama chochote. Tunaogopaje uchaguzi? Wanaoogopa uchaguzi ni CCM, wasio na wafuasi. Wanawajua wanachama wao ni wanachama ambao wapo kwa ajili ya fursa, hawapo kwa maana ya mapenzi na chama chao. Sisi watu wetu wako na mapenzi na chama chetu, na Watanzania wanajua
Inama hapo, unaharibu picha. Wewe mnainama.
na Watanzania wanajua ili waweze kupata ukombozi, waweze kuondokana na mateso walionayo ni kupitia Chadema. Hilo hakuna mashaka wala hakuna shida. Kwa hiyo nimeona niseme, na nimewasikia kuna viongozi wa chama fulani hivi wanapita wanafanya mikutano huko, nimewasikia wanasema wanaongea kana kwamba eti Chadema wanasusia uchaguzi. Nimesema na naomba nirudie tena, Chadema hatuna mpango wa kususia uchaguzi. Chadema ndiyo chama pekee ambacho tuna ujasiri wa kwenda kwenye uchaguzi. Muhimu tulichokisema, hatuendi kwenye uchaguzi, hatushiriki uchaguzi ambao umeshaibwa kisheria, uchaguzi ambao umeshaibwa kikanuni. Yaani leo twende kwenye uchaguzi ambapo una mgombea wa Chadema akachukue fomu akaambiwa hajui kusoma na kuandika, aenguliwe. Akienguliwa mnafanyaje? Mwende kwenye uchaguzi ambapo mnaenda kuandaa, hata mkiandaa wakala wenu wa chama hana haki, hana uhuru wa kwenda kwenye kituo cha kupigia kura. Ili aende kwenye kituo cha kupigia kura, eti aende akaape kwa mkurugenzi, eti aende akaape halmashauri siku 7 kabla, aende akale kiapo cha kutunza siri. Anatunza siri gani kwenye kituo cha kupigia kura wakala wa Chadema?
Kuna siri gani kwenye kituo cha kupigia kura? Wakala wa chama ni mali ya chama, ni mali ya mgombea anayekwenda kumlinda, anayekwenda kulinda maslahi yake. Kwa nini akale kiapo kwa mkurugenzi?
Hatutaki.
Ndio tumesema sisi hatutaki kwenda kwenye uchaguzi ambao umeshaibwa. Wakala wa chama akienda kwenye kituo cha kupigia kura, kwa kanuni hizi ambazo chama chetu kilisema hatuendi kusaini, kanuni zinasema wakala akienda kwenye kituo cha kupigia kura haruhusiwi kuwa na kifaa cha mawasiliano, ila msimamizi wa uchaguzi wa kile kituo yeye atakuwa na simu na mlinzi atakuwa na simu. Ukiwauliza kwa nini, kanuni zinasema eti kwa ajili ya mawasiliano ikibidi na viongozi wenzake. Haya, kwa hiyo wakala wa Chadema hana kiongozi wake wa kuwasiliana naye,
Anaye.
hana mgombea naye mwakilishi wa kuwasiliana naye. Kwa nini asiwe na simu ya kuwasiliana? Karne ya 21 mnafanyaje uchaguzi gizani? Ndio tumewaambia nimesikia kuna vijinga vijinga fulani na vyenyewe vimeshadadia eti Oktoba tunatiki. Sasa tumewaambia sisi hatuna shida na hiyo, ila hatutiki gizani. Washeni taa peupe watu watiki. Wala hakuna. Kwa hiyo hilo nimeona nilizungumzie, msiyumbishwe, msipotoshwe. Chama chetu msimamo wake uko bayana, tuko tayari kwenda kwenye uchaguzi haki, huru, wa wazi na unaokubalika. Bakamanda Peoples, nyinyi mmeona juzi baada ya Simba na Yanga kuwa na migogoro, si mechi imeahirishwa tarehe 8, ikaahirishwa tarehe ngapi?
Ndio.
Tarehe 15. Kwa nini wanasema hatuwezi kucheza? Kwa sababu hatuna uhakika wa hawa marefari, hatuna uhakika na viongozi. Kwa nini? Eti watapendelea. Silikuwa wazi? Wametoa marefa kutoka nje. Simba na mimi mwana Simba tumefungwa. Hakuna mtu analalamika. Kwa nini? Haki imetendeka na kila mtu ameona haki imefanyaje? Tunazungumza uchaguzi. Uchaguzi unaoamua maisha yote ya binadamu. Jinsi watoto wako watakavyosoma, waende shuleni wakakue au waende wakapate elimu. Jinsi utakavyokunatibiwa, jinsi utakavyoboreshwa maisha yako, kwamba uwe na uhakika wa kumudu gharama za maisha. Sasa hivi tunavyozungumza, mimi sijui, nataka nitafuta endelea kufanya takwimu, lakini sijui. Benki ya Dunia wametoa takwimu juzi kwamba mtu anayeishi chini ya shilingi 7,834 ni masikini wa kutupwa. Mtu anayeishi chini ya shilingi 7,834 kwa siku, huyo mtu ni masikini wa kutupwa. Na mimi nikawaza, ni familia ngapi zenye watoto hata watano lakini wanatumia shilingi 2,000 kwa siku? Nikawaza kama shilingi 5,800 kwa mtu mmoja akitumia chini ya hiyo au akatumia hiyo, anatambulika kwamba ni masikini wa kutupwa. Habari gani sisi? Hata mimi mwenyewe nikitumia kwa siku 5,000 naweza nilie. 5,000 imeisha kwa siku. Lakini nipo kwenye kundi la masikini wa kutupwa, kwenye taifa ambalo Mungu ametupa ardhi ya kutosha, ardhi na rutuba. Mungu akatupa mito, akatupa maziwa, akatupa bahari. Mungu akatupa wanyama, akatupa mbuga nzuri. Watu watoke huko duniani watuletee fedha ili waende wakashangae simba, wakashangae nini, watuletee fedha. Mungu ametupa bahari, watu waagize bidhaa zao ili watumie Kongo, Zambia, ili waendeshe gari. Lazima iwe imepita kwenye maji, kwenye bandari ambao Mungu ametupa bure. Kazi yetu sisi ni kwamba umeleta mzigo wako, elipa hela, chukua mzigo wako. Si ni kuchukua hela tu. Mungu ametupa madini. Hakuna aina ya madini ambayo yako duniani. Tanzania hatuna. Madini yanatumika kutengeneza ndege, yanatumika kutengeneza betri za simu, madini ya kila aina Mungu ametupa. Kwa nini watu wake ni maskini? Watu wake ni maskini kwa sababu ya uongozi, na uongozi unatokana na uchaguzi. Jambo nyeti, jambo muhimu ambalo halipaswi kufanyiwa masiara hata kidogo ni uchaguzi, kwa sababu ndiko tunakopata viongozi. Tukipata viongozi ndio wanaokwenda kusimamia hayo. Unakuwa na viongozi ambao hawana uwezo wa kuyasimamia hayo. Katikati ya utajiri watu wake ni maskini. Sasa sisi tuko tayari kwenda kwenye uchaguzi, na sisi tumewaambia Kama watu wanaweza kuwa serious kwenye mambo ya mpira Simba na Yanga, kwa nini wasiwe serious kwenye masuala ya maisha ya watu?
Mm. Ndiyo baba.
Kwa nini wasiwe serious kwenye mambo yanayohusu hatima? Na mimi ni kijana mdogo kabisa. Mimi nikijiangalia, nikitathmini, nikasema Mungu akanipa miaka 30 mbele.
Mm.
Sasa hivi wanangu wanaikutaje Tanzania yangu? Wajukuu zangu wataikutaje nchi hii?
Amemaliza Kikwete.
Kama Mbeya hii Chunya kuna madini lakini tumeachiwa mashimo.
Mm. Mm.
Hapo Rungu unapoenda Kyela kuna makaa ya mawe hapo. Tunaachiwa mashimo. Kwa nini? Ni uongozi, na uongozi unatokana na uchaguzi. Kama kuna jambo nyeti kwenye nchi ni uchaguzi. Na sisi tumewaambia kama wanadhani muda hautoshi wa kufanya mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi, tuwe na uchaguzi huru, haki, wazi na unaokubalika. Sisi kushindwa hatuna wasiwasi. Sisi uchaguzi kiwa haki, huru, wa wazi, tukashindwa hakuna shida. Na watu wanachanganya eti kwamba Chadema wanataka mabadiliko ili wao washinde. Sisi kushinda itakuwa ni uamuzi wa wananchi. Hata tukishindwa, kama ni wananchi wameamua, sisi hatuna shida. Tunachotaka turejeshe mamlaka kwa wananchi. Wananchi wao ndio wanaoamua.
Sio polisi.
Kwa hiyo msiwe nyinyi watu wasilete maneno bwana. Wasianze kutulisha maneno ambayo sio ya kwetu. Sisi tuko tayari na uchaguzi, lakini tunataka uchaguzi ambao wananchi ndio watakaoamua nani awe kiongozi wao. Mwananchi akienda kupiga kura, box la kura ndio liamue nani anakuwa kiongozi wa eneo lao. Wakiamua wananchi, hata wasipotuchagua sisi wakamchagua mwingine, ila wananchi wana mamlaka. Uwajibikaji utakuwepo. Watu hawatakuwa maskini katikati ya utajiri. Haiwezekani watu wamezungukwa na mito alafu watu wanalalamika kiu. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo nimeona nizungumze hilo kwamba sisi mtu asiwadanganye kwamba eti tunasusia uchaguzi. Hatujawahi kuwa na hiyo kauli, hatujawahi kuwa na huo mpango na wala hatuna huo mpango. Sisi mpango wetu ni kwamba tunataka uchaguzi huru, na sisi tumewaambia kama wanadhani muda hautoshi, Rais Samia aendelee kuwa rais. Bunge hili ambalo wameacha kulivunja, tumesema wasilivunje, waendelee kuwa wabunge, lakini sheria zirekebishwe. Zikisharekebishwa, hata kama ni mwakani, sisi tunajua mbingu hazishuki tukifanya uchaguzi mwakani. Tunajua kabisa tutapata sheria nzuri zitakazowezesha uchaguzi huru na haki. Tutakwenda kwenye uchaguzi ambao anayeshinda anashinda kwa haki na anayeshindwa anashindwa kwa haki. Lakini ukifuatilia, ukiangalia hawa watu ni kwamba ni kiburi tu. Sheria walizozipitisha hizi zinazoitwa za uchaguzi wamezipitisha ndani ya siku mbili, siku moja. Muda wanao, ni kiburi tu. Lakini mimi nimewaambia wakilazimisha kufanya uchaguzi kupitia hawa wanaoonekana kama wanawaunga mkono, kwa sababu ukiona chama cha siasa eti hakioni ubaya wa haya masheria, eti chama cha siasa hakioni ubaya wa hizi kanuni, eti na chenyewe kinahamasisha twende kwenye uchaguzi kikaibiwe vizuri, alafu eti kinahamasisha watalinda, wakati kanuni zimesema ukipiga kura nenda nyumbani. Kanuni za miaka ya nyuma zilikuwa zinasema ukipiga kura kaa mita mia ngapi? 100. Sasa hivi kanuni zinasema ukipiga kura nenda Halafu mtu anakuambia eti uchaguzi haujaibiwa tayari.
Nyumbani.
Anakuambia wanadhani wanaweza kutumia hao wakajidanganya wakaenda kwenye uchaguzi. Wakienda kwenye uchaguzi wa aina hiyo usio na baraka na wananchi. Na sisi tumewaambia wananchi waliokinai kupiga kura tangu miaka 2015, 2020, 2024 wamekinai kupiga kura, waendelee kukinai mpaka pale watakaposikia kwamba kuna mabadiliko ya kanuni, kuna mabadiliko ya sheria. Kura yao itahesabiwa, kura yao itaamua, wainuke wakapige kura. Vinginevyo Mungu aliyekuwepo mwaka 2020 ndiye Mungu ambaye atakuwepo hata sasa.
Amina.
Mungu wa 2021 hajalala. Asante, asante sana. Mungu aliyekuwepo 2021 hajalala, na wala sidhani na wala siamini kama atalala. Sasa mengine wasitulazimishe twende kusugua magoti tukamlilia Mungu kwa sababu yao. Wasitulazimishe, watulazimishe ikiwezekana tuombe Kwamba sasa taifa limekuwa ni taifa jema lenye watu wema, limepata viongozi wazuri, tuwaombee baraka na neema kwa Mungu, watuongoze tuondokane na umaskini. Lakini tukipiga magoti tukaomba vinginevyo, Mungu wa jana ndio Mungu wa leo na ndio Mungu wa kesho. Amina. Kwa hiyo wasiwadanganye au wasitokee mtu akawaambia hiyo habari kwa namna yoyote ile. Kwa msimamo wa chama chetu ni huo. Tunataka tukiingia kwenye kampeni tufanye kampeni za usawa. Tukiingia kwa wagombea, wagombea wetu wasikatwe. Tukiingia kwa mawakala, mawakala watambulishwe na chama, wawe wanamilikiwa na chama, wawe na haki zao zote kwenye kituo cha kupigia kura. Kama ni simu awe nayo, kama ambavyo msimamizi wa uchaguzi naye ana simu, naye awe na simu. Chochote kitakachoendelea hapo ndani awe na uwezo wa kuwasiliana na kiongozi wake wa chama au mgombea anayemwakilisha kwenye kituo. Tukienda hivyo hakuna shida. Tutaenda kwenye uchaguzi. Kuna uongo umesambazwa, na mara nyingi uongo ukisikika sana unaanza kuaminiwa ni ukweli. Uongo wa kwamba Chadema wamefungiwa wasifanye siasa ni uongo. Sasa kwa sababu vyombo vya habari vimesema sana, inaonekana kama ni kweli. Sasa huo ni uongo, na ndio maana baada ya kikao kile tukaelekezana shughuli za siasa ziendelee. Ndio Msalage wameshapanga tarehe ya mkutano na wako na maandalizi ya mkutano, na hata nyie hapo Mwakibete na kata zingine endeleeni na utaratibu na uratibu wa mikutano ya hadhara. Chadema haijazuiwa kufanya siasa. Waliozuiwa kufanya siasa kwenye Chadema wako watu watatu. Mtu wa kwanza anaitwa bodi ya wadhamini, na mtu wa pili anaitwa katibu mkuu wa Chadema, na mtu wa tatu anaitwa wasaidizi wa hawa niliowataja. Yaani wasaidizi wanaofanya kazi chini ya bodi ya wadhamini na wasaidizi wa katibu mkuu wa Chadema. Sasa katiba yetu iko wazi sana. Wasaidizi wa katibu mkuu kwa mujibu wa katiba yetu ya chama ni naibu katibu mkuu bara na naibu katibu mkuu Zanzibar. Kwa hiyo nyinyi msiwe na shida, wewe haujawahi kuwa msaidizi wa katibu mkuu. Wewe sio msaidizi na hufanyi kazi chini ya bodi ya wadhamini. Ndio maana sisi tuko huru kuendelea na shughuli za chama. Ni hujuma, narudia tena, ni hujuma zinazofanywa dhidi ya chama chenu, dhidi ya chama chetu, kwa sababu kwa tathmini ya kitaalamu, na nyinyi mnajua CCM wana wataalamu, wanafanya tathmini za kitaalamu. Matumizi ya ujinga huwa ni njia ya baadaye, baada ya kuwa na tathmini ya kitaalamu mezani. Si unanielewa vizuri eh? Ukiona kuna nguvu ya polisi, polisi wanawekwa mbele kama ngao, waje watuzuie Chadema tusifanye shughuli, huwa ni ujinga wa mwisho, kwamba wameshafanya tathmini ya kitaalamu kwamba Chadema wako wengi, Chadema wanaungwa mkono. Sasa sisi hatuna wafuasi hao, hatuna uwezo wa kushindana nao. Ndio maana hata mikutano wao hawawezi kufanya mkutano organic. Nikisema organic, hawezi kufanya mkutano unaohusisha watu wote. Wao mkutano wao utakuta wote wanasale. Ukishaona mkutano wote wamevaa sare, huo sio mkutano, hicho ni kikao. Sasa wao huwa hawana uwezo wa kufanya mikutano, huwa wanafanya vikao vikubwa. Wanasomba na malori, wanasomba na magari, wanawaleta watu pamoja, wanawahutubia. Watakaowahutubia Mbeya mjini, wakienda Rungwe ndio hao hao wanawasomba, wanaenda kuwahutubia. Sasa sisi tuna uungwaji mkono wa watu wa kawaida. Wakifanya hiyo tathmini ndio wanasema hatuna njia nyingine. Polisi wanaweza kutusikiliza. Kwa nini wanaweza kuwasikiliza? Kwa sababu polisi anapokea oda ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kama ni mkoa, ni mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwenye kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, RPC ni mjumbe. Kwa hiyo atapokea maelekezo ya mwenyekiti ambaye ni mkuu wa mkoa, na mwenyekiti ambaye ni mkuu wa mkoa ni mjumbe kwenye kikao kinachoitwa kamati ya siasa ya mkoa. Kamati ya siasa, yani kamati kikao cha CCM. Si mnaelewa vizuri? Kwa kwenye CCM anapokea maelekezo kama mjumbe, akija kwenye kikao chake ni mwenyekiti anamwagiza RPC, RPC anaagizwa kama mjumbe. Wilaya hivyo hivyo. Si mnaelewa vizuri? Mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya CCM. Akienda kwenye kile kikao cha CCM ni mjumbe, anakaa huko, anapokea maelekezo ya mwenyekiti wa CCM.
Kwamba ise Chonya anatusumbua hapa mjini, Chonya Chadema hii hapana. Kwa akitoka hapa mkuu wa wilaya hapo anaenda kwenye kikao chake ambacho ndio mwenyekiti, halafu OCD ni mjumbe, inabidi apokee maelekezo kwamba kwa kweli hali ilivyo hapa Chonya anatusumbua. Sasa anatusumbuaje? Alo, haya ni maelekezo, nazungumza kama kiti, angalieni namna ya kumdhibiti. Kwa OCD anatoka ameshapokea maelekezo, ndio anakuja kuhangaika na sisi. Si mnanielewa vizuri eh? Sasa sisi Chadema kuna uvumi, kuna hiyo walivyoleta huo uongo wa kwamba tumezuiwa kufanya siasa na ikaonekana kama ni kweli na watu wakachanganywa na hiyo habari. Nimefafanua sana, naomba hapa nisitumie muda kufafanua hilo. Sisi hatujazuiwa kufanya siasa. Ilitumika kama mbinu, narudia tena, ilitumika kama mbinu ya kuturudisha nyuma. Zilianza hujuma ya kwanza kwenye uchaguzi, walitaka watugawanye. Bahati njema tukugawanyika, tukatoka na kauli mbiu ya Stronger Together. Mnakumbuka eh? Walipoona hatujagawanyika, wakaona hiki chama sasa ndio basi, hatuna namna ya kuwaweza, wakaanza kutumia wanachama wetu Chome, baadaye wakaanza kutumia ofisi ya msajili, baadaye wameanza kutumia wanachama wetu tuliokuwa nao waliokosa nafasi za uongozi, wakaanza kutoka. Ni pamoja na hizo kesi zilizofunguliwa na kadhalika. Ni hujuma. Sasa hujuma ilitafutiwa mazingira mazuri yanayoweza kuonekana ni halali, ila ukweli wa Mungu, hujuma ni hujuma, haina uhalali wowote. Tuendelee na shughuli za siasa, fanyeni vikao, andaeni mikutano, tuko tayari. Nimesikia kuna watu wanatishwa huku kwenye mitaa, nisikia kuna watu wanatishwa Sasa iko hivi, nitaacha namba yangu ya simu, halafu kama kuna mtu atatishwa na wewe mtishe.
Sana sana. Sasa.
Kama kuna mtu atakuwa amekamatwa, naomba tupeane taarifa haraka sana kwamba kuna mwenzetu amekamatwa, amepelekwa kituo fulani cha polisi. Halafu tutaenda kwa huyo polisi tukaongee naye kwamba anatumia utaratibu gani kumkamata mtu, anakosa gani, na kama anakosa tutaenda mahakamani. Na nataka niwahakikishie, maadamu mtatupa taarifa, hakuna mwanachama, hakuna kiongozi wa ngazi yoyote, mwanachama popote, kiongozi wa ngazi yoyote apate kesi ya kisiasa, narudia tena, kesi ya nini? Ya kisiasa, atakosa msaada wa kisheria, hilo sahauni. Atapata uwakilishi, atapata uwakilishi. Tuna mawakili wa kutosha ambao wako tayari kutenda kazi hii ya kuwatetea watu wanaoonewa. Kwa msiwe na wasiwasi. Hapo mmenielewa eh? Kwa fanyeni shughuli za siasa, shughuli za siasa ziko huru kabisa. Ndio maana hata mimi nimeanza kufanya siasa, na tangu nimeanza kufanya siasa napigiwa tu visimu vya bwana wewe, bwana wewe. Inakuwa hawana uwezo wa kunizuia, na nimewaambia tumeanzia ndani na baada ya ndani tunakwenda nje.